Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe ameiagiza halmashauri ya mji wa Njombe kusimamisha malipo ya mkandarasi wa mradi wa maji wa Ngalanga Utengule katika halmashauri hiyo ili kupisha uchunguzi wa uendeshaji wa mradi huo. Mhandisi Kamwelwe ametoa agizo hilo kufuatia malalamiko ya wananchi wa kata hiyo ya Ngalanga waliosema kuwa mradi huo umechukua muda mrefu tangu kuanza na hivyo kusababisha shida ya maji kuendelea. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah kutoka mkoani Njombe.
Naibu Waziri Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe amefika katika halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya ziara ya kukagua miradi ya maji iliyopo katika halmashauri hiyo, lengo likiwa ni kuhakikisha uwepo wa maji safi na salama katika makazi ya wananchi. Kabla ya kuanza ziara hiyo, Mhandisi Kamwelwe anapokea taarifa ya miradi ya maji kutoka kwa halmashauri pamoja na mamlaka ya maji NJUWASA.
Kuna jumla ya vituo vya kutoa maji 780, kati yake 625 vinafanya kazi. Vituo vingi visivyofanya kazi ni kutokana na miradi ambayo haijakamilika.
Isipokuwa wakati wa kiangazi uzalishaji hupungua hadi kufikia wastani wa lita 3,414,000 kwa siku. Kiasi cha maji yanayopotea kutokana na uchakavu wa miundombinu inakadiriwa kuwa ni asilimia 36.
Wawakilishi wa wananchi nao hawakuwa nyuma kufikisha kilio chao.
Kuna vyanzo kama viwili vya dhaifu, na chanzo kiko juu kwa nakiita Miani na chanzo kingine kiko kule Mgodechi. Kwa kweli majira kama haya mchango wake wa maji ni mdogo.
Na vijiji havina maji kabisa ndani ya jimbo la Njombe mjini. Vijiji havina maji kabisa, lakini vile vile tuna miundombinu iliyochakaa sana baadhi ya vijiji.
Akiwa kata ya Ngalanga, wakazi wa kata hiyo wanaelezea kero ya maji inayowakabili licha ya kuwepo kwa mradi wa maji uliodumu kwa takribani miaka 4 bila mafanikio.
Chota maji zaidi ya kilomita 600. Nafikiri hali ni ngumu ya maji.
Yaani kama mimi hapa kama mama mzazi, yani nazaa kwa tabu, kwa operation, nakaa hapo juu yani ya mlima hapo chini. Maji nachota hadi kibondeni kilomita, yani hata kuelezea nashindwa kuelezea. Kwa kweli naomba maji.
Malalamiko hayo yanamsukuma naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe kuunda tume ya uchunguzi.
Lazima tulete katume katuthibitishie kareview mkataba wote ili tuweze kuchukua hatua.
Aidha, Mhandisi Kamwelwe amewaambia wakazi wa mji huo kuwa serikali ina mkakati wa kuondoa kero ya maji kupitia mpango wa utekelezaji wa miradi ya maji awamu ya pili.
Tumepata fedha dola milioni 500 kutoka serikali ya India. Ndani ya hiyo fedha kuna fedha kwa ajili ya kujenga huo mradi wa Njombe.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.